Katika somo la kwanza tumemsikia Nabii akieleza sifa za mtu ambaye Mwenyezi amempa nguvu ya pekee ya Roho Mtakatifu. Anasema atakuwa anawasaidia watu watoke kifungoni. Na hapa na maana kifungo cha dhambi, kifungo cha shetani. Anasema atawashauri watu wenye shida na kadhalika. Sasa hayo maneno anayoyatumia Nabii Isaya tumeyasikia tena katika Injili. Tena Bwana wetu Yesu Kristo anayatafuta makusudi kabisa. Anachukua gombo la chuo, anapekua mpaka anakuta pale mahali ambapo Isaya 61:1 na kuendelea anapoongea maneno hayo hayo, na anasema maneno hayo yametimilika katika yeye. Na kweli ukichunguza kwa karibu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, yote aliyofanya yalikita hapo. Yalikita hapo kupambana na utawala wa shetani na kuwafariji watu. Alitumia muda mwingi sana kuhubiri, kufafanua neno, kuambia watu wasifanye nini ambacho Mungu apende na kadhalika. Lakini hakubaki tu katika masuala ya kiroho katika kusaidia watu. Alipoona watu wana mahitaji mengine, kwa mfano alipokuwa anahubiri akaona wana njaa, sasa alisema sasa basi mambo ya kuhubiri tunaachia hapo leo, nigeukie nitazame miili yenu, na walisha mkate, yote mnajua. Ndugu zangu wapendwa sana, mwanzo wa ibada hii ya misa nilisema leo ni sikukuu ya mapadre. Maana yake nini? Huyu Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya ile karamu yake ya mwisho na wanafunzi wake, alitoa mkate, akaubariki, akawapa, akawaambia, kuanzia sasa mkate huu uliobarikiwa kama mimi nilivyofanya utakuwa ni mwili wangu. Akachukua na kikombe cha divai akafanya hivyo hivyo. Alafu anawaagiza wale mitume kwamba mkafanye hayo mpaka mwisho wa dahari. Na alipofanya hivyo, sio kwamba aliwaagiza wale mitume waliokuwa wanamsikiliza tu, hata waandamizi wao. Lakini hiyo nguvu sasa haiji tu yenyewe hivyo. Ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu anawachagua watu wake maalum kwa vigezo vyake anavyojua, anawapa hii nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyosikia kutoka kwa Isaya na Yesu, tayari kutekeleza hilo ambalo Yesu aliliweka. Kwa hiyo kwa upadirisho wao, kwa kupakwa mafuta kwao, sisi mapadre tunakuwa tumepewa wajibu, na ndio maana leo tunasema ni birthday yetu. Hamtupongezi tu tena jamani. Wapendwa mapadri, tumepakwa mafuta kwa kuwa Kristo amependa kutuchagua, sio kwa ajili ya sifa na utukufu wetu, bali kwa ajili ya kazi yake. Na kazi yenyewe imesikia, kuwatoa watu katika utumwa wa shetani na kuwashauri na kuwasaidia pia kwa aina mbalimbali. Hilo najua mmejitahidi sana. Mmejitahidi sana mababa. Kiroho mmekazana sana katika kufundisha watu wasali, mmefundisha watu sakramenti, mmetoa sakramenti mbalimbali. Na kama katika somo la pili Ufunuo anasema kuhusu maondoleo ya dhambi, mmeungamisha sana masaa na masaa, na wiki hii mtaungamisha sana. Nasema asante sana. Kimwili vile vile mmefanya makuu. Nimepita huko na huko, nimeona wengine mnajenga makanisa, wengine mnakarabati, wengine mnajenga nyumba za mapadri, wengine maholo, wengine shule za msingi, hapana, chekechea na kadhalika. Kwa leo tuna kila sababu ya kuwapongezeni sana kwa hilo mnalolifanya. Lakini najua pia kwamba mlifanya katika mazingira sio marafiki sana. Sio rafiki sana. Wakati wa mvua wengine Tembea kwa miguu kwenda vigangoni, kwenye familia za watu na wapi, mmeanguka, mmechafuka, wengine baiskeli zimewaangukia, pole sana. Wengine hata magari yenu yamechukuliwa na maji. Paroko Romero ni mmoja aliyepata shida hiyo, pole sana baba padre. Na mambo mengi mengi yametokea. Wengine tumekuwa wagonjwa, lakini pamoja na ugonjwa huu tumejisukuma tu. Una mafua lakini kuna misa 4 mbele yako, ufanyeje? Umepambana tu hivyo. Na ndio sema nimeona hayo majengo na mambo mengine safi sana. Semina mmetoa na mambo mbalimbali ambayo tumewaagiza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapigia makofi na makofi mengi jamani, mapadri wetu hawa. Lakini mababa, hayo mliofanya hamkufanya wenyewe. Ni wazi nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kuna wanadamu wengine ambao wametusaidia katika hayo. Kwa nafasi naomba nishukuru kwanza viongozi wa parokia mbalimbali, halmashauri tendaji katika ngazi zote kwa kazi nzuri mliofanya, asanteni sana. Nishukuru watawa ambao wamesupport mapadre, watawa wa kike na wa kiume, na nishukuru viongozi wote katika ngazi zote mpaka jumuiya, makatekista na watu binafsi ambao mmefanya mambo kichini chini bila hata kujulikana, lakini mambo yaende, ili mambo yaende. Wote tunashukuruni, na mkumbuke kile alichosema Yesu Mathayo 10:42, anasema yeyote anayempa angaa kikombe cha maji mdogo huyu anayefanya utume wangu atapata baraka nyingi. Kwa hiyo wapendwa, baraka Mwenyezi awashukieni sana sana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Wakina mapadri, ninapowashukuru ninyi na wale wote waliowasaidia, naomba niwashukuruni pia kwa niaba ya jimbo kwa yale ambayo mmefanya specifically kwa ajili ya jimbo, ninyi pamoja na wale wote waliohusika. Jimboni hapa tulikuwa na ule mradi wetu wa kujenga jengo la utawala. Mababa amejitosa, viongozi mmejitosa, waamini mmejitosa, na jengo letu limekamilika. Naomba tujipongeze jamani, safi. Kazi ya Roho Mtakatifu, tunamkubali Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, na tufanya yale ambayo ametuagiza. Lakini pia mwaka jana tulikuwa tumewaomba ule mchango wa harambee ya mwisho wa mwaka kwa ajili ya kununua gari. Gari hilo tumeshaagiza, liko njiani linakuja, na tumeambiwa mwezi wa 4 litakuwa hapa. Na hilo gari tutalipeleka kama tulivyoahidi kwenye parokia ambazo zinahitaji zaidi. Na sio siri, mambo haya tunaweka hadharani vile vile kama tulivyochanga kwa hadharani. Mara ya mwisho kabisa tuliwapa kinusi, wakati huu tutawapa mbuga. Na nitaomba tuendelee pole pole, nadhani tutafika. Wapendwa mapadri, moja ya injili ambayo tulisikia maneno ya Yesu hivi karibuni juma lililopita, juzi tu hapo, ni Yesu akiwaagiza wanafunzi wake wakamwandalie mahali pa kufanya sherehe ya Pasaka ya Kiyahudi. Anatuma watu kabisa wakaiandae. Hakutaka kubahatisha aende aombe, oh sijui nani atanikaribisha. No, anajiandaa. Na hata yule punda aliyempanda siku ile kuja Yerusalemu, kuingia Yerusalemu, aliagiza akaletwe. Tena akasema nendeni kwa fulani fulani, lete, mtakuta punda mlete. Kwa Yesu alikuwa na mipango, hakuacha mambo yatokee tu hewani. Kwa la pili ambalo naomba mababa ninapowapongeza ni swala zima la kuwa na mipango ya kichungaji ambayo inatupa dira tunakwenda wapi. Juzi Jumaa tulikuwa na kikao na madekano na tulimtaka kila dekano atueleze katika dekani yake kuna mpango gani kwa mwaka huu wa kichungaji. Kila dekano alisema yake, lakini pamoja na yale ambayo mmesema kama dekania, naomba kila padre na hasa maparoko, naongea na maparoko, uwe na wewe na mpango wako, dira yako, kama Yesu alivyokuwa na dira ya maisha yake anakwenda wapi. Nikuombe baba paroko uwe na ratiba ya mwaka. Nalisema hilo kwa sababu huwa ninatuma ujumbe, nasema mababa paroko, naomba mseme jamani, Tarehe gani inafaa tuje kwa kipaimara au kwa visitation? So sio lazima tuje kwa kipaimara, tunakuja pia kusalimia watu. Lakini zaidi ya nusu hamleti. Nikawa najiuliza kwa nini hawaleti? Eti kwa nini hamleti? Ni kwa sababu na wenyewe hamjui. Hamjui mtafanya lini kipaimara. Hamjui mtabatiza lini watoto. Hamjui komunyo ya kwanza mtafanya lini. Utatoa semina ngapi mwaka huu? Wengine haujui. Na juu ya nini? Hatujui. Kwa la pili nalo waomba sana mababa, pamoja na mambo makubwa mnayofanya, tusifanye ad hoc. Naomba tuwe na mpango unaoeleweka. Na sisi tunapokuja kule parokiani tutakuwa tunaomba kuona mpango wako wa uchungaji. Muhimu sana. Tumwige Yesu. Tumwige Yesu. Bila hivyo ndugu yangu utakuwa unaamka unakuna kuna kichwa nifanye nini? Inafika saa 4 Jumamosi unarudi ndani kutazama television. Kweli. Basi nadhani hilo tumekubaliana, tumeelewana, nadhani tutalifanya kazi kwa upendo wote. Sasa basi, ninapowahimiza ninyi kuwa na mpango, na sisi katika level ya jimbo tuna mpango. Na ni wakati sasa mimi niwashirikishe mpango wetu mwaka huu. Kwanza ni kuendelea kuwahimiza ninyi muendelee kuhimiza ndugu zetu katika masuala ya sakramenti, katika swala sala, katika jumuiya ndogo ndogo, bariki ndoa, hivyo tutaendelea kuwasumbua na kuwahimiza. Lakini pia kimwili sasa tutakuwa na mpango mkubwa kidogo. Tukitazama mbele tunaona kwamba tunaanza kupata namba kubwa ya mapadre wetu wa jimbo ambao umri unasogea sogea. Na hawa mapadre umri ukishasogea lazima wapate mahali pamaweza kwenda kukaa, ambapo tunaita nyumbani kwa mapadre. Huko wanakofanya sio nyumbani kwao, huko wanakofanya kwenu huko ni huduma. Lakini wanapokuwa wamechoka, wamestaafu, lazima wapate mahali ambapo watakaa nyumbani kwao. Sasa nimekaa na viongozi wenu, tumepata mawazo mazuri tu kuwa na nyumba kwa ajili ya mapadre ya kustaafu, na tutaijenga hapa jirani tu na Roma Complex. Michoro tunayo tayari na gharama tunajua. Lakini sasa ndugu zangu, ninakuja kwenu nikiomba mchangie tena kwa upendo mkubwa, lakini wakati huu kwa staili tofauti. Hatutafanya tena harambee ya Jumapili moja kwa jimbo lote, hapana. Badala yake tutafanya hivi: ikiwa tumeshaamua kwamba Jumapili ijayo tunakuja kwako wewe paroko, na kwa mwezi wa 5 na 6 ni parokia za mjini, mwezi wa 6 na 7 Mpwapwa, Kongwa na maeneo yale, na mwezi wa 9 ni parokia za milimani kule, Kinusi huko na milimani kule Mbuga na kadhalika. Sasa tunafanya hivi, kama tunakuja kwako Jumapili ijayo, Jumapili hii tutatuma wajumbe waamini hodari katika kuelezea hilo jambo na kuwaonyesha picha na kadhalika. Kwa hiyo Jumapili hiyo ambayo wanakuja wahamasishaji hao, ninawaombeni mababa paroko na mababa mapadre, ibada za misa mtakazofanya Jumapili hiyo tuliyokutangazia kwamba tunakuja, sababu kila paroko peke yake na siku yake tofauti, na kuomba sana usihubiri zaidi ya dakika 5 siku hiyo. Fafanua neno la Mungu, injili ya siku hiyo kwa dakika 5. Mnasikia nyinyi wanaopenda kuhubiri nusu saa nzima, dakika 5. Halafu muda uliobaki unawapa hawa wahamasishaji waliokuja waeleze hilo jambo kwa waamini kwa ufasaha. Jumapili itakayofuata sasa, siku hiyo pia watagawa bahasha. Jumapili itakayofuata sasa nitakuja au mimi au Baba Kibozi au mmoja wapo wa madekano wetu. Sasa hiyo Jumapili itakayofuata ndio siku ambayo pesa yenyewe tutataka itoke sasa kwa watu wetu. Ile bahasha zitarudi, na anayetaka kutuchangia kwa simu ataambiwa simu, na anayetaka na sadaka ya siku hiyo na kila kitu. Yaani anapoleta bahasha unaleta laasha na sadaka na nini, yote inakuja jimboni kwa ajili ya lengo hilo moja tu, kujenga nyumba kwa ajili ya nyumbani kwa mapadri. Naombeni sana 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 ushirikiano wenu wapendwa, kama tulivyoshirikiana kwa mengine, na hili naomba tushikane kabisa kwa moyo mmoja. Nashukuru, nashukuru sana. Tuendelee. Nimesema kwamba tumewekwa kwa ajili ya kushughulikia Ekaristi Takatifu, na sisi mapadri ndio ordinary ministers wa masakramenti, ikiwepo sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Canon Law namba 910 inasema wanaoshughulikia ni ministers, ordained ministers, maana waliokadirishwa, maana mapadre, kwanza askofu, mapadre, mashemasi, hao ndio kazi yao ya kwanza na ya msingi, kuhudumia Ekaristi Takatifu. Na napenda nishukuru tena kwa hilo. Lakini pale ambapo mapadre wamezidiwa, watu ni wengi na wenyewe hawawezi kuadhimisha hiyo sakramenti, kutoa sakramenti, sio kuadhimisha, kutoa hiyo sakramenti, iwe ni kanisani, iwe ni kwa wagonjwa nyumbani au hata hospitalini, tunaruhusiwa kuwa na wengine wa ziada, wanaitwa extraordinary ministers. Sasa extraordinary ministers ni wanani? Moja ni maacolyte, wale ambao wanasoma seminari kuu ambao wameshapata hiyo sifa. Ya pili ni wale ambao askofu ameruhusu na paroko akawakubali, wanaomsaidia, ambao ni makatekista wenye sifa inayokubalika na watawa. Hiyo ni grade ya pili. Na ikiwa hao na wao hawapo au hawatoshi, tunaruhusiwa kwenda grade ya tatu, kuwachukua walei kawaida walioandaliwa vizuri na wanaojua Ekaristi ni nini na wanaweza kuiheshimu Ekaristi inavyotakiwa. Nataka kusema nini? Hapa kwetu jimboni tumeanzisha chama cha watu ambao wana heshima ya pekee kwa Yesu wa Ekaristi. Hicho chama lengo lake la kwanza kabisa ni wao wenyewe kuruhusu maisha yao yaongozwe na Yesu wa Ekaristi. Kwa maneno mengine, tunategemea wawe ni watu ambao kweli ni wasala, kweli wanaishi sakramenti. Na hao watu wamepewa mafundisho zaidi ya mwaka mmoja kuhusu Ekaristi na kuhusu sakramenti katika ujumla wao, na wanaendelea kupata mafundisho. Hata wiki ijayo nitakwenda kuwapa semina mimi mwenyewe. Sasa hilo kundi limeanzishwa na nani nitawaeleza mwishoni. Limeanza hapa Dodoma, sio kwamba linatoka mahali, fresh kabisa. Sasa hilo kundi nasema, nimesema la kwanza ni kumheshimu Yesu na kuruhusu aongoze maisha yao kama wanachama. Lakini tumewaruhusu vile vile pale ambapo kuna hitaji la ile kundi la tatu kuhudumu katika Ekaristi Takatifu, wasaidie vile vile. Wasaidie vile vile. Kama hakuna haja ya wao kuhudumu, sio lazima hudumu, kwa sababu lengo la kwanza lao ni kumwishi Yesu wa Ekaristi. Ndio basic. Hawaji kwa ajili ya kuja kuhudumu Ekaristi, kwanza ni maisha yao. Lakini kwa sababu wamejiandaa vizuri, tukaona wanatufaa vile vile na wanaweza. Kwa hiyo ni vizuri nikalitangaza katika level ya jimbo kwamba wanaruhusiwa, lakini lazima paroko aone kweli anawahitaji, ndipo anaweza kuwatumia. Sasa hilo kundi liko wapi? Liko pale nyuma. Naomba msimame, kundi la Ekaristi Takatifu. Na waona waliovaa vizuri. Sasa hao tuwapigie makofi bana, mnakuwa wachoyo. Hao wamenolewa kweli kweli. Sina wasiwasi nao kabisa kwa upande wa maisha yao na upande wa elimu yao. Kwa hiyo watakuwa wanasaidia hilo nililosema, pamoja na kufundisha watoto wa komunyo ya kwanza pamoja na kipaimara. Kwa maparoko ambao mnao na waruhusu mwatumie, wako vizuri vizuri kabisa. Na kila wanapokwenda au kuandaa, kwa sababu wakati mwingine sio lazima wapeleke Ekaristi. Kwa mfano wewe padri una kijiji fulani una watu 10 wagonjwa ambao lazima ukatoe sakramenti kwao. Huwezi kuandaa wote hao. Sasa kazi yao ni hawa, wanatangulia kwenda kuandaa tu, wewe unakuja na waletea sakramenti. Nadhani tumeelewana. Na watakuwa wanavaa walivyovaa. Akija hajavaa alivyo, mfukuze. Kwa sababu anapovaa hivyo anatambua amembeba Yesu wa Ekaristi. Haendi sokoni kununua nyanya, amembeba Yesu wa Ekaristi. Hapigi story na uongo na umbea barabarani. Anakwenda moja kwa moja, ametulia na Ekaristi wake mpaka kwa mgonjwa, anamsalisha, anamkomunyesha, alafu anarudi. Na tumeelewana. Watu walikuwa wananungunika, oh, hawa kikashuka kikapanda, nadhani nimelifafanua. Na ile kundi basi mwanzilishi wake ni Baba Jobi na mimi. Kwa hiyo tunashirikiana kuwalea na naamini watakuwa Sasa hivi wako kutoka parokia 8 tofauti. Tunakaribisha wengine kujiunga. Karibuni sana, na mababa naomba tuwapokee na watawa. Asante. Baada ya kusema hilo, tumaliza maliza, muda umeenda kutosha. Asante, naomba mketi. Na nitawa commission rasmi wiki ijayo. Sema nini tena? Tumalizie kwa swala gani ambalo ni ile? Tutatoa vitabu leo, kitabarikiwa hapa. Sera ya ulinzi wa mtoto kimeandaliwa katika level ya jimbo. Baba Makusara amekisimamia, tutakizindua leo. Nitaomba kila paroko awe nacho, kila padri apate kopi, kila institution, shule zote na hasa za msingi na sekondari vile vile, kila anayefanya kazi katika maeneo ya watoto akipate, akisome, ajue wajibu wake katika kumlea mtoto. Abuse zimekuwa nyingi sana. Watu wanacheza na watoto kwa namna ambayo haifai kabisa. Sasa lazima wafanyakazi wetu wote, awe Mkristo asiwe Mkristo, lazima asome hicho kitabu ili mambo yaende yanavyotakiwa kuwa. Tafadhali sana, tafadhali sana. Na mwisho kabisa nirudi kwenu mapadre. Najua wengine mnakaa peke yenu mbali. Niombe mjitengee muda pia kujipongeza jamani wakati. Narudia tena pole pole sana. Mtafute muda wa kujipongeza angalau mara moja kwa mwezi. Mara moja kwa mwezi nenda kwa mwenzako jirani kajipongeze, mkae pale mtie story, mnywe chai, mnywe kahawa, hata glasi ya wine. Nafaa. Usikae tu peke yako muda wote. Tafadhali, tafadhali sana. Tuna socialize. Realize. Na mwisho mwishoni ni mpango wa pili wa jimbo kuhusu familia. Tumeamua kwamba mwaka huu katika ngazi ya jimbo wazo kuu litakalotembea ni familia. Na familia tumeitenga katika makundi matatu. Mwaka huu ni familia maana ya baba na mama. Tunatazama yale yanayomhusu baba na mama katika mahusiano yao, mawajibu wao katika familia, masuala mazima ya sakramenti, wanaishije, wanaendaje katika jumuiya, wanashirikije kanisani. Yote hayo mwaka wake. Na tutaandaa kakitabu ambacho katatoa mwongozo nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo naombeni mapadri wote pamoja na viongozi mliochaguliwa, ndio mwondoko mwaka huu, pamoja na semina nyingine mlizopanga, lakini swala la familia naomba lichukuliwe na uzito wake. Najua kuna mapadri hapa mafundi sana watatusaidia katika kuandaa hiyo booklet mwaka huu. Mwaka kesho tutatazama familia, lakini tunamtazama mtoto, nafasi ya mtoto katika maisha yetu, katika maisha ya familia na katika maisha ya jamii kwa ujumla. Hilo nalo lilisema hilo la kitabu someni, lakini mwaka kesho ndio tutalidadavua vizuri kama jimbo. Na mwaka kesho kutwa ni familia na vijana, nafasi ya vijana. Vijana ndio kama tumewasahau, na ndio maana wanakuwa wakora hivyo. Tunalalamika sana kuhusu vijana kufanya mambo ya ovyo, kuwa matapeli, kuwa sijui nini. Wakaa vijiweni tu, hawataki kazi, hawataki kusali, hawataki kwenda jumuiya, hawataki. Sasa mwaka kesho kutwa tunapambana na hilo, tuone vijana wetu wa Kikatoliki tunawalea vipi. Hapo ndio tunarudi sasa tena kwa wazazi pamoja na vyama mbalimbali vya kitume kuona nini tumefanya. Na ninapotaja vyama, naomba niwapongeze vyama pia, tumefanya makuu katika kuhakikisha mambo, neno la Mungu lina ota mizizi katika maisha yetu. Mbele yangu hapa, pembeni yangu kuna waandishi wa habari. Kwanza niwapongeze rasmi rasmi kabisa. Mmefanya kazi nzuri sana kuhakikisha watu wamepata neno la Mungu kwa ajili ya kurusha vipindi tunavyokuwa navyo, misa kama hizi, vipindi mnavyokuwa navyo vya mafundisho mbalimbali, nyimbo nzuri ambazo zina maudhui safi kwa ajili ya roho za watu, na yote na yote na yote. Na kwa mantiki hiyo basi, baada ya misa nitatoa nafasi kwa wote mlioko hapa. Yaani Radio Maria mtakuja mtuambie neno moja, alafu Radio Mwangaza kama wapo tutapata nafasi, alafu Radio Missionaries tutawapa nafasi dakika moja moja. Kuna zile TV Juve, kuna TV SJ nini Wale wa Yesu na Maria, kuna Johari hapa ya sister, kuna wote wote wote. Mtapata nafasi dakika moja moja kuambia watu na waone watu tunaowasikiliza kila siku kwenye simu zetu wanafananaje. Kwa hiyo mjiandae kwa hilo dakika moja moja. Baada ya kusema hayo, naomba nashukuru wote sana na kusema tumsifu Yesu Kristo.